أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه ولا منازع له في أمره. الحمد لله الذي لا شريك له في ملكه ولا شبيه له في عظمته. الحمد لله الفاشي في الخلق أمره وحمده، الظاهر بالكرم مجده، الباسط بالجود يده، الذي لا تنقص خزائنه ولا يزيده كثرة العطاء إلا جودا وكرما، إنه هو العزيز الوهاب. اللهم إني أسألك قليلا من كثير مع حاجة بي إليه عظيمة، وغناك عنه قديم، وهو عندي كثير، وهو عليك سهل يسير. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Leo tumo katika darsa ya 26 katika mfululizo wa darsa zetu kuhusu sayansi ya malezi kwa mtazamo wa Qur'an. Katika darsa ya jana iliyopita tulizungumzia nukta ya 4 katika mbinu za kumlea mtoto, mbinu za malezi. Nukta ya kwanza mnaikumbuka, ya pili, ya tatu, na jana tulikomea nukta ya 4 ambayo tuliita ni kujiamini, athiqatu bin nafs, self confidence. Tukasema tabia ya kujiamini ni tabia nzuri sana inayomfanya mwanadamu, mtu mzima na mtoto, kuweza kuyafikia malengo yake kwa urahisi. Mwanadamu anapokuwa hajiamini, hata kama ana uwezo wa kufanya mambo hatoweza kuyafanya. Kwa hivyo kuweza kuingiza kwenye bongo la mtoto fikra ya kwamba anaweza, ana uwezo wa kufanya mambo ni jambo la msingi sana, kwa sababu huku utu uzimani kuna walioweza biashara, kuna walioweza siasa, kuna walioweza masomo mbalimbali kama vile hesabu na mengine, ni kwa sababu waliamini wanaweza. Sasa ukiamini hauwezi, ndio hutoweza. Sasa mtoto lazima tangu mwanzo aandaliwe kuamini kwamba anaweza, ili aweze kufanikiwa huko anapokwenda utu uzimani. Lakini ili afanikiwe hata kule udogoni akiwa ni mtoto, tukasema hili sio somo la siku moja. Jana tumetoa utangulizi, tumeona aya za Qur'ani, tumeona Bani Israili kundi zima limekata, waliomba wapewe kiongozi ili waweze kupambana na nani? Na Jaluti dikteta. Mwenyezi Mungu akawaambia, nimekuleteeni nani huyo? Talut. Inna Allaha astafahu alaykum wazadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Mungu kisha kuteulieni kiongozi ambaye ni nani? Ni Jaluti, na amempa uwezo wa ilmu na uwezo wa kimabavu wa kupigana vita.
Walianza tatizo tangu mwanzo, anna yakunu lahu almulku alaina wa nahnu ahaqqu bilmulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min almal. Vipi bwana huyu ndo awe kiongozi wetu? Lakini Mungu akawaambia huyu ndiye mlomtaka na nishakuleteeni, anafaa. Kwa hivyo walipokwenda kupambana na Jalut, kuna kundi kubwa kabla ya kupigana lilisema nini? La taqata lana alyawma bijaluta wa junudi, hatuna uwezo wa kupigana hawa jamaa hawa, hatuwezi. Kwa hiyo wakashindwa vita kabla ya kuviingia. Na hii ni moja katika sifa za mtu asiyejiamini. Kama hujiamini, hutoingia katika mapambano, unashindwa kabla. Ndio tukasema jana kwamba lau kama mtoto kila anapoanguka anakata tamaa, asingetembea. Na ukianguka katika biashara ukaamua kusimama, ndio hutokuwa mfanya biashara tena, kwa sababu mwanadamu kaumbiwa vikwazo. Na ndio tukasema hivi, nini maana ya kujiamini? Wamesema hivi, kujiamini ni kule kuhisi kwamba unaweza na unaweza kuyafikia malengo yako. Kwa lugha yao wao wenyewe wamesema, athiqatu binnafsi hiya shuuru bilqudrati, ni kuhisi kwamba una uwezo, kudura ya nini? Ya kufikia zile ahdafu, malengo yako, kwamba unaweza kuyafikia, lakini vile vile hisia za kwamba unaweza kuvishinda vikwazo, kwa sababu mwanadamu bila vikwazo hakuna maisha duniani. Hapa tumeumbiwa vikwazo, na vikwazo ndivyo vinavyokufanya ukue wewe. Kwa hiyo wamesema hiya shuuru bilqudrati ala tahqiqi alahdafi wataghallubi ala alaqabat, kuhisi kwamba una uwezo wa kufikia malengo, lakini vile vile kushinda vikwazo. Jana tulianza kutaja sababu za mtu kutokujiamini. Ni mambo gani yanayomfanya mtu asijiamini? Ni mtu mzima au ni mtoto? Lakini lengo letu ni kujenga ile sifa kwa mtoto tangu akiwa mdogo, ili awe na uwezo wa kujiamini. Namba moja, atafkiru salbi, mawazo hasi, ile imani tu ya kwamba siwezi. Kwa hivyo mtu hushindwa kwenye akili yake kabla hajashindwa kwenye viwiliwili vyake. Akili ikiamini hawezi, viungo haviwezi kufanya kazi. Ile imani ya kwamba huwezi ina athari kubwa sana katika kufanya wewe usiweze. Ndio utaona wataalamu wengi wakishamuona mtu wa namna ile, kwanza wanafanya jitihada za kumkonvinsi aamini kwanza kwamba anaweza. Akishaamini kwamba anaweza, kinachofuata ni rahisi sana. Tumewahi kutoa kisa zamani hapa ya yule bwana alikuwa akiogopa sana jogoo. Kila akiona kuku yeye ndio mtu mzima huyo, anakimbia kuku. Sasa jamaa ikabidi wampeleke wamtibu, maanake si hali ya kawaida. Wamempeleka kwa daktari. Kazi kubwa ya daktari ilikuwa ni kumuelewesha kwamba kwanza, kwa nini wewe unaogopa kuku? Daktari akagundua yeye anaamini kwamba yeye ni punje la hindi, kwa hivyo kuku ni rahisi kumdonoa tu mara moja. Kwa hiyo kazi kubwa ya daktari ilikuwa ni kumuonyesha kwamba wewe sio punje ya nini mhindi, wewe si nafaka, mpaka akakinai, mpaka akaelewa yule bwana. Daktari kamaliza masaa yake, kamkinaisha jamaa, akajua ashamaliza. Jamaa alipotoka akafika nje akasimama, mara akageuka akarudi kwa daktari, akamwambia daktari, lakini sasa mimi ushankinaisha kwamba mimi si punje, mshakubali mimi sio punje ya mahindi, lakini nani atamwambia yule jogoo kwamba mimi si punje ya mahindi? Maanake kama vile daktari mlete na yule jogoo pia na yeye umwambie. Sasa daktari akajua kwamba huyu bwana bado lazima nianze alifu kwa ujiti tena. Sasa ile imani ya mtu ndio inayomfanya ashindwe jambo, kuamini kwamba hawezi. Ndio yule mtaalamu wa China akasema haya maneno tulioahirisha jana, anasema hivi: raqib afkarak, yachunguze sana maoni yako, mawazo yako, vile unavyofikiria wewe, yale mambo unayofikiria yachunguze.
Fa innaha tasna'u kalimatik, fikra zako ndizo zinazotengeneza maneno utakayoyatamka. Kwanza yanaanza unafikiria, kisha unayasema, sio? Kisha akasema waraqib kalimatik, yachunguze sana maneno yako. Fa innaha tasna'u af'alak, maneno yako ndiyo yanayotengeneza nini? Vitendo vyako. Kisha akasema raqib af'alak, vichunguze sana vitendo vyako. Fa innaha tasna'u adatik, ndivyo vinavyotengeneza mazoea na ada zako. Kisha akasema waraqib adatik, yachunguze sana mazoea yako ya kila siku. Fa innaha tasna'u shakhsiyatak, ndiyo yanayotengeneza personality yako. Waraqib shakhsiyatak, nachunguza sana ile personality yako, ile haiba yako, shakhsia yako. Fa innaha tasna'u masirak, ndiyo inayoamua mustakbali wako. Sasa tumeanzia wapi? Kwenye kufikiria. Fikra zikiwa sahihi, ukijifikiria kwamba unaweza, wewe si mtu mnyonge, kwa nini wengine wameweza wewe hauwezi? Basi utafikia malengo yako. Kwa hiyo mwanadamu aanze kutengeneza mawazo yake kwanza, yawe ni mawazo chanya, sio hasi. Ndio jana tukasema kwamba wataalamu wanasema fikra zinazopita katika akili ya mwanadamu kwa siku ni wastani wa 60,000. Kufikiria kufanya, kutokufanya mambo 60,000. Lakini 80% katika fikra hizo ni fikra hasi. Anajifikiria vibaya mtu, watu watanionaje, itakuwaje? Na hasa kwa wenzetu kama wanawake, anaweza kutumia robo saa anachagua nguo ya kuvaa tu, akiivaa akimaliza anasema nitaonekana vipi? Watu wataona hii, wataona kasoro hii. Yes, anaona tu kasoro saa zote. Ndio mara nyingi sana sisi wanaume kuna haja ya subra sana. Saa hiyo huko nje unamsubiri, toka basi twende, yeye anaendelea kuchagua pochi, hii haijamechi na nguo hii, haijamechi na hii. Kila anayovaa anaona kwamba sio. Kisa nini? Watu wataonaje? Kwa hiyo mawazo hasi yamejaa sana kwenye maisha yetu, na hasa kudhaniana. Mtu unaweza kuona jamaa kaniona kanipita hivi hivi, mara nyingine hajakuona, sio? Kwa hivyo tunatawaliwa na fikra hizo sana. Mtu kakunja uso tu unasema huyu jamaa amenikunjia uso, kumbe bwana anafikiria mawazo yake, kuna mambo yanamkera, sio? Kwa hivyo zile fikra hasi zinatesa sana binadamu katika maisha yake. Jaribu kuwa mtu positive, ijabi. Unafikiria, ndio ile hadithi inasema ihmil akhaka ala 70 mahmalin, mfikirie ndugu yako dhana nzuri 70 kabla ya ile dhana mbaya. Yani tafuta excuse katika kile anachokifanya, kusema labda ilikuwa ni hivi, pengine ilikuwa ni hivi, kwa sababu ni salama yako pia, sio yake tu, sio? Kwa hivyo watu wote wanaofikiria fikra nzuri kuhusu yeye mwenyewe na kuhusu wanaomzunguka huwa wanaishi salama zaidi. Kwa hiyo ni mambo ya kujifunza sisi, eh? Tuendelee kujifunza ili tuishi salama. Sasa katika hizi fikra mbaya ni kuamini watu wengine wanaweza, mimi siwezi, sio? Ndio utaona mpaka leo hii kuna watu wanakuambia wazungu bwana, wazungu bwana, kuamini kama wale watu wamepewa akili tofauti na binadamu wengine, kumbe si kweli. Jana mzungu kibla chake kilikuwa ni nchi za Kiarabu na za Kiislamu, mnajua hilo? Tena sio miaka michache bwana, tumewahi kuzungumza mara nyingi jamaa. Yaani dunia kuna wakati kibla chao kilikuwa Waislamu, kwamba kila mtu akivaa kanzu hivi anajiona amevaa kama walivyovaa watu walioendelea. Akijua Kiarabu anaona fakhri kuzungumza mbele ya watu Kiarabu. Mzungu miaka kiasi 800 akijenga nyumba inayofanana fanana na ya Mwarabu anaona amejenga nyumba ya kisasa. Katizamini katika athari za ile Islamic civilization kule Spain, miongoni mwa athari hizo ni majengo ya Kiislamu. Mpaka leo hii watu wanajifaharisha kwamba vipi jengo lilikuwa zuri la kisasa la Kiislamu. Kwa hivyo kuna wakati ilikuwa Muislamu ndio kigezo, kila mmoja anaona fakhri kuvaa mavazi ya Kiislamu, kufunga kilemba cha Kiislamu, kuvaa kanzu vile, kuvaa kobadhi, anaona kama amevaa kama watu waliostaarabika. Ilikuwa ni miaka 800 jamaa. Ndio tukasema siku moja, na haya yameandikwa kwenye vitabu vingi jamaa, Kwamba watu wale bwana wameiga bafu na vyoo kuvitengeneza kupitia Waislamu. Kwa wazungu walikuwa hawana vyoo, mpaka mfalme akiwa na haja anatoka kwenye mkutano anaenda kukojoa kwenye kuta anarudi. Kasomeni vijana mkaone namna gani wafalme wenyewe walikuwa wananuka, kwa sababu kuoga si utamaduni wao. Na ndio hiyo tunaizungumza Ulaya leo hii, sio? Katika zama zinazoitwa zama za kiza, mfalme wa Urusi, mfalme sijui wa Spain, mama anaitwa Isabella, kaoga katika maisha yake mara mbili, mara mbili tu. Na mara ya pili ni baada ya kuangusha dola ya Kiislamu ya mwisho, ndio aliahidi nitaoga. Haya, binadamu huyo vipi inakuwa hali yake? Kutumia maji ilikuwa si tabia yao. Leo hii unasema ah, wazungu bwana, wazungu bwana, kwa sababu unatizama hapa tu. Tunazungumza zamu yao, na wewe ukiamua linaweza likawa la kwako, ikawa zamu yako. Kisha kasomeni wizi wa wataalamu. Afrika inaibiwa zaidi ya wataalamu kwa mwaka 30,000. Wataalamu manake wale maprofesa, mainjinia, akishamaliza yeye shughuli zake, akasoma akapata digrii zake za kutosha, akaonekana ni mtu potential, anashawishiwa, anakwenda nchi za nje kwa kulipwa mishahara mikubwa. Utafiti ulifanyika na University ya Uganda hapa Afrika Mashariki, ikaonekana takriban wataalamu 30,000 kwa mwaka kutoka Afrika wanaibiwa. Hatuibiwi dhahabu na fedha tu, sio? Tunaibiwa vichwa vizuri, lakini nyie hamwezi kuelewa mpaka niwaambie wacheza mpira ndio mtaelewa, kwa sababu ndio mnaowajua. Haya, wacheza mpira wangapi ambao wamezaliwa Upareni huko? Anatoa mfano tu, hakuna Mpare mcheza mpira mzuri sijaona, lakini nasema Upareni huko mlimani, leo yuko Ulaya, yuko Spain kule, yuko sijui wapi anachezea timu zile mnazijua zile, sijui Arsenal, sijui nani. Kisa nini? Mchezaji mpira mzuri hafai kuendelea kubaki Afrika, yule aende uzunguni, sio? Kwa hiyo panaibiwa wale watu ambao ni potential. Anaweza kuwa jamaa yako mrefu hapa anatembea, hajui thamani ya urefu wake. Jamaa anamwambia wewe mrefu kule unahitajika bwana. Watu wanacheza mipira kule inahitaji watu warefu. Atakwenda mbio mpaka aende akacheze mipira ile ambayo watu warefu wanafunga kwa urahisi. Sasa sisi hatutakiwi kuamini kwamba hatuwezi, wao ndio wanaweza. Jana nimewaambieni kwamba kule Silicon Valley kwenye center ya informations, kina Google, kina wengine na wote wako kule. Kule asilimia kubwa ya wataalamu watendaji Wahindi ndio wasomi wakubwa, kiasi kwamba leo wakiamua ndege ya kwanza inayokwenda India wanaondoka nayo, mambo yatasimama. Sasa wewe kwa nini useme wazungu bwana, wazungu bwana? Kwa hivyo lazima tuamini kwamba kila mwanadamu anaweza. Tofauti yetu kubwa ni nini? Kujiamini. Hakuna somo gumu, mwenzako analiweza, wewe huliwezi. Ukiamua unaliweza. Sasa hii sifa lazima ijengwe tangu mwanzo. Pengine kuna makosa katika malezi yetu kwa watoto, mpaka tukikulia tunaamini siwezi. Nadhani tumeelewana. Sasa huyu mtaalamu ametuambia hivyo, na hii ni nukta ya kwanza, mawazo hasi, kuamini kwamba huwezi. Ni kweli hutoweza. Wataalamu hawa wanaotibu kwa kufanya counseling huwa wanamtaka mtu atamke ninaweza, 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 ninaweza. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu tulisema subconscious mind ikikaririwa huamini. Lile jambo likikaririwa sana, likiingia katika subconscious mind, ile akili isiyofahamu huamini. Ikiweza kuamini subconscious mind, huathiri vitendo baadaye. Kwa hivyo ukisema kila mara siwezi, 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 ni kweli hutoweza, kwa sababu lile faili tayari lishawekwa kule kwamba siwezi, siwezi, kisha baadaye tena huwezi. Kuna mtu anaamini mimi siwezi, hivi nitaweza kuendesha gari kweli? Haya, ukiingia ukajifunza unagundua kumbe kitu cha kawaida tu bwana. Kwa hivyo hata ndege unaweza ukaiendesha, ni wewe mwenyewe tu ukiamua. Hakuna kinachoshindikana, ni mtu kuamua anaweza, akiingia ataweza. Kwa hiyo nukta ya kwanza ni hiyo, kuamini kwamba huwezi. Namba mbili, isikilizeni vizuri. Namba mbili, ilalun udhuwiya. Moja katika mambo yanayofanya watu wasijiamini, wakose self confidence, Ni kuwa na kasoro za kimaumbile. Hili wataalamu wamelitaja. Ikiwa una mtoto Mungu kakupa akawa na kasoro fulani, mjenge tangu mwanzo, ile kasoro isiwe kikwazo. Maana akisimama mbele ya watu, yeye anadhani watu wanatizama kasoro yake, anadhani watu wanaona kasoro yake, watu wana focus katika kasoro yake. Wataalamu wanasema mtoto asipojengwa vizuri tangu mdogo, anaweza akatekwa, akawa ni mateka wa ile kasoro ya kimaumbile, akawa mnyonge, hawezi. Ndio maana utaona watu wengi wakishapata ulemavu wanaamini kwamba yeye anachotakiwa nkukaa njiani anyooshe mkono watu wampe, kwa sababu anaamini kwamba mimi kwa kasoro hii siwezi tena nikafanikiwa. Jana tumesema kwamba si kweli ulemavu mkubwa huko kichwani katika kuamini huwezi, sio kwenye viungo, kwa sababu dunia imetuonyesha wenye kasoro za kimaumbile waliofanya mambo makubwa hawakufanya wenye viungo salama. Dunia imetuonyesha hivyo, tumetoa mifano jana, sio? Na ukitaka kapekure kwenye mitandao katizame watu wakubwa waliofanya wakamiliki makampuni makubwa sana, lakini hana miguu, hana mikono. Kasomeni ulamai wakubwa ambao walikuwa hawaoni, katafute uone orodha ya ulamai wakubwa sana, lakini walikuwa vipofu, wameshinda wasio wenye macho yao. Ndio tukasema mara nyingi ukiwa kiungo unachokitumia hujakosa mbadala, huwezi ukajua matumizi yake. Wewe utaishia tu kujua miguu ya kutembelea, lakini kumbe miguu ina kazi zaidi ya kutembelea, sio? Na viungo vingine. Sasa mtoto ikitokea bahati mbaya hivyo, wewe unatakiwa umlenge katika malezi yake, kufunika ile kasoro mpaka avuke salama, asione ni kitu. Watu wangapi maalbino lakini mashuhuri wanafanya mambo makubwa sana. Angekuwa anatizama ualbino wake ingekuwa ni tatizo, sio? Angebweteka, asingepiga hatua, lakini kafunika lile, anakwenda mbele. Mtume katufunza, anasema hivi, sikilizeni, manake namna ya kuishi na sisi watu mbalimbali tunatakiwa tuishi vizuri vile vile na watu ambao wamepata mtihani. Mtume anasema hivi, la tudimu an-nadhara ila ahli al-bala'i wal majdhumin fa inna dhalika yuhzinuhum. Ikisadifu kwamba katika jamii yetu kuna mtu kapata mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo hata mimi na wewe tunaweza kupata, Mungu atuepushe, sio? Kapata ajali akafikia mahala akakatwa miguu yake au akakatwa mguu mmoja. Na siku hizi si lazima upate ajali, unaweza ukapatwa na maradhi ya kisukari tu, ukapata donda haliponi mpaka ikafikia mahali ukaambiwa ukatwe. Ndio Waswahili wanasema kabla hujafa hujaumbika. Sasa Mtume anasema ukikaa na mwenzenu, mkikaa na mwenzenu sampuli ile, msikae kila saa unatizama ile kasoro yake tu. Moja hilo. Na yule mwenye maradhi ya mbalanga, wakati ule ilikuwa ni maradhi mabaya sana, usikae wewe kwamba macho yako una focus katika ile kasoro yake. Mtume anasema hilo linawaudhi, kwa sababu hisia kisaikolojia ni kwamba wewe unatizama kasoro yake, hujaona mengine yote, sio? Sasa Mtume kasema maradhi ya mbalanga. Leo hii kuna maradhi mangapi? Tende lile mtu anaweza kuvimba mguu, Mungu atuepushe. Mtu anaweza kupata na maradhi mengine katika maungo yake, maungo yakajaa mpaka ukimuona amevaa nguo bado yanaonekana, sio? Haya ni kitu tunafahamu katika jamii, sio? Na hili wewe madhali uko hai bado uko hatarini kupatwa nalo lolote lile, sio? Ndio maana hadithi inasema hivi ya al-Imamu Sadiq anasema hivi, sikilizeni: man nadhara ila dhiaha, atakayemtizama mtu mwenye kasoro ya kimaumbile, au kad muthila, au aliyewahi kukatwa kiungo kwa sababu moja au nyingine, imetokea hivyo, au sahibu balai, au mtu kapatwa na mtihani, falyaqul sirran fi nafsihi, na aseme kwa siri kwenye nafsi yake, min ghairi an yasma'ahu, bila yule bwana kumsikia, alhamdulillahi alladhi afani, kuhimidiwa kote kwa Mwenyezi Mungu aliniepusha na hili.
Riwaya nyingine inasema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalahu bihi, ewe alhamdulillah kwa Mwenyezi Mungu aliyeniepusha na hili alomtia nalo mtihani, kwa sababu hata wewe unaweza ukapata na mtihani huo. Katika kitabu cha Makarimul Akhlaqi, kitabu cha Akhlaq Ahlul Bait, pamenukuliwa kisa kwamba wakati fulani palitokea maswahaba wamekaa wanacheka, wamezunguka duara, wanamtizama mtu. Mtume akauliza kuna nini? Akajibiwa kwamba wazimu huyu anafanya vituko vyake. Mtume akawakemea, akawaambia msimuite mwenda wazimu, innahu almubtala, huyu si wazimu, huyu ni ametiwa mtihani, yani kapatwa kafikwa na mtihani. Unaona usulubi wa mtume huwe? Manake hata mtumwa, mtume alikuwa haruhusu uite mtumwa wangu huyu, sema muite kijana wangu. Umeelewana eh? Kwa hiyo hizo lafdhi zinaleta majeraha. Kuna watu wangapi sisi tunao ni wazimu, lakini ule wazimu ni matatizo ya maisha tu yamempeleka mpaka mahala mtu akaripuka, kwa sababu uwezo wa kustahamili mambo watu wanatofautiana, sio? Kwa hiyo mpaka akaripuka, akawa mtu anazungumza mwenyewe, anafanya vituko, lakini hakuyataka yale. Yasipokusibu yeye anaweza akakupata kwenye familia yako. Kwa hivyo muonee huruma, usimfanyie vituko. Unaweza ukamfanyia vituko kadhani hana akili timamu, lakini kuna mambo anayaelewa, sio? Kuna mambo anayaona. Na hasa mara nyingine kuna wazimu mwingine ambao unatulia, wakati mwingine mtu anaelewa kinachojiri, alafu unaibuka. Kisha nachotaka kumalizia hapa ni kitu kimoja. Kila mmoja katika sisi jamaa ana ulemavu wake. Kila mmoja katika sisi. Tena ni bora ulemavu wa viungo kuliko ulemavu wa tabia. Ulemavu mbaya sana. Kuna mtu ulemavu wake ni ukubwa tu. Yaani kama akiingia katika hadhara hivi asiambiwe njoo mbele, anaugua. Anaugua kabisa yule. Yaani anataka watu wamuone popote atakapopita. Sasa unadhani maradhi madogo hayo jamaa? Ikiwa nimetaja watu hapa, kuna tunaye mheshimiwa fulani na hapa tunatambulisha waliohudhuria na mheshimiwa fulani, akasahaulika, ananuna. Ananuna mtu huyo, anakosa amani. Sasa haya si maradhi, si ulemavu mdogo jamaa, eh? Ni ulemavu mbaya kuliko ulemavu wa viungo. Unamtesa muhusika, lakini sio muhusika tu, na anaweza kutesa wengine. Manake akamnunia mtu kisa tu jamaa kasahau kumtaja tu jina bwana. Ndio mara nyingi sasa kujilinda unasema jamani, nilowasahau wanisamehe bwana, manake mko wengi, sio? Manake kuna ambao hawezi kusamehe bwana, huyu jamaa nioni. Ukiwa na maradhi hayo ni kitu kibaya sana bwana, kitu kibaya kupindukia, na unaumia na unaweza kuumiza wengine. Yaishawe kunisibu mimi mahala, kwa sababu palialikwa watu wakubwa siku hiyo. Ilikuwa amealikwa Mzee Mwinyi, Mungu amrahamu, akaalikwa na Shamsi Vuai na Hodha, alafu kuna mabalozi wa nchi masha Allah wamejaa. Wamejaa bwana, kundi umma, hoteli kubwa ya kisasa. Alafu mimi nikafanywa mwenyekiti bwana na msimamizi wa shughuli. Kisha bwana yule akachelewa, alafu ratiba ikampita. Mbona nilikoma bwana? Sasa haya ni maradhi jamaa. Unaweza ukafika mahala, ukifika unataka uambiwe uzungumze, yani lazima useme. Kuzungumza si kazi rahisi, ni kushughulishwa bwana, eh? Lakini na wewe unataka tu lazima usimame mbele. Sasa ukiwa hayajakufika uwezo ukajua ukubwa wa maradhi haya. Ndio maana hadithi inasema man tawadha lillahi rafa'ahu. Ukiona watu wananyang'anyana, mtu mmeshaye kukaa mahala, sisi udogoni mwetu mimi nishai kuona mtu kaingia kwenye mihrabu kusalisha, akavutwa kanzu bwana, akatolewa. Jamaa mwingine akaingia, swala ikasaliwa. Hayo unajiuliza sasa, kusalisha nako kuna maana gani? Manake ndio itakuwa swala yako makubuli zaidi, unapigania thawabu au nini yani? Kwa hivyo watu wamepelekana kwenye vyombo kwa sababu huyu bwana kamtoa katika kusalisha. Sasa haya ni maradhi mabaya, mimi naita ni ulemavu wa kupindukia huu. Mtu mwenye wivu unadhani maradhi madogo? Ndio maana Ni maradhi, ni ulemavu, na ulemavu huu unamdhuru muhusika na unadhuru wanaomzunguka. Wa min sharri hasidin idha hasad, ana shari huyu, haishii yeye tu kuwa anasononeka, la huwa anasononesha na wengine, na mengine mnayoyajua kama vile fitna. Mnajua kuna watu ambao du, subhanallah, hodari kwa fitna. Yaani sijui kama anafaa kuitwa hodari kwa sababu hodari ni sifa nzuri, eh? Ni mtu mlemavu katika mambo hayo bwana. Yaani ukiwa uko na rafiki karibu, akishaona atahakikisha amemchokonea yule jamaa mpaka akakuepusha naye. Hamjawahi kuona sampuli hiyo bwana? Na namna anavyoingia bwana atawatenganisha tu. Yaani kana kwamba yeye hawezi kuvumilia kuona watu wamepatana. Ni hodari kama inafaa kuitwa hivyo, anaweza kuchonganisha ndugu waliozaliwa pamoja bwana. Alafu kisha yule bwana akikutana na nyie nyote kama vile hayupo, kama vile si muhusika. Lakini ndugu wa tumbo moja anaweza kuwatenganisha. Na sio hivyo tu bwana, ni mtu anaweza kutenganisha mtu na mkewe bwana. Akikutana na mwanamke lembukeni anamwambia, ah, we mrembo kama wewe bwana ni wakupanda boda boda bwana. Wanaume wengine bwana hawajui thamani ya wake wazuri bwana. Na kweli anaweza akamnunulia hata mwanamke mke wa mtu gari bwana. Alafu bahati mbaya yule mwanamke aingie katika ulingo wake, ndo atagundua kwamba huyu ni mpita njia na yule ndo alikuwa mume. Maanake ndo ataona vituko. Kwa hiyo kuna ndoa ngapi zimevunjwa jamaa, kwa sababu ya mtu kuingia kati tu akamchonganisha mtu na mume wake, mpaka yule mwanamke akaamini mume wake si kitu, hana maana, mwenye maana ni huyu, akaivunja ndoa yake. Kila pakisuluhishwa kasimama pale pale tu, kumbe lengo lake ni kuvunja ndoa. Kisha jamaa akachukua mtu wa mtu akaondoka. Baada ya muda anambwaga na yule. Ndo pale ambapo atakapojua kwamba pikipiki hairudi reverse, kwa sababu kila akitaka kwenda kule jamaa na yeye kishafunga milango, ndo atakagundua huyu. Na haya ni ya kila siku, lakini watu hawajifunzi bado. Yaani kila siku yanajiri, lakini watu hawajifunzi. Sasa haya mambo ya fitna fitna nini, ukikaa wewe mwepesi wa kutengeneza maneno ukayasambaza ukanini ukaharibia watu, alafu unasikia raha kwamba umesha watenga watu. Haya ni maradhi, ni ulemavu huu. Unaweza ukatibua mambo mpaka yule asiyezungumza ikawa inaaminika kwamba kweli yanayosemwa. Inabidi na yeye afikie mahali ajitetee, aseme jamani, haya mambo bwana, tukinyamaza yanaweza kuaminika, bora tuseme, kwa sababu watu wanafikia mahala wanaamini single story. Na mimi nakuhusia jitahidi kuwa sugu, kwa sababu binadamu hawezi kumaliza kusema hata siku moja. Ajifunze kuwa sugu tu, yanapita. Kuna mengine ni ya msimu, msimu ukiisha basi yanakuisha, yanakuja mengine, sio? Na hasa ukiwa kiongozi. Lakini jamii haikosi watu wa fitna. Soma Qur'an utaona watu ambao walikuwa wepesi wa kunukuu habari za hapa kupeleka kule kunini, hawa wengi, sio? Kasome kisa cha Yusuf ukaone Niswatul Madina, namna walivyokuwa hodari wale, namna ambavyo walikuwa wepesi wa kusambaza maneno, jambo hawajaliona, lakini imraatul aziz turawidu fataha kad shaghafaha hubba. Hayo maneno yalikuwa mabaya sana, sio? Yakasambaa kila mahala bwana. Na yule Imraatul Aziz aliposikia tu akajua fitna ishaingia, hii fitna. Salama hapa nkuwaleta wale wenye midomo, niwalete hapa nyumbani, alafu nivunje hiyo hoja yao. Alipoweza kuivunja, hasha lillah ma hadha bashar. Alipoona wameshangaa kama yeye, aliwaambia sasa hilo ndo nilaumu mimi, eh? Si mnaona na nyinyi wenyewe mmeshangaa, sio? Akafunga midomo. Sasa watu wale ndio maana unaambiwa kuna nini? Kamati ya fitna. Wa siasa wanaambiwa kuna kamati ya fitna ya kuharibu ile character assassination, kuvunja shakhsia ya mtu mpaka asikubalike. Si kuna watu sampuli hiyo kwenye siasa? Kuna watu wanaoitwa ni kamati ya fitna, wenye kuweza kufanya kitu kinachoitwa kizungu character assassination. Mtu mpaka akitokeza hivi kila mmoja anamuona mbaya, wanamuua kisiasa. Haya, mpaka watu wajue ukweli, washachelewa na jamaa washavuka mto, wameshafanya mambo yao. Sasa haya ni maradhi pia na ni ulemavu mbaya sana. Kwa hiyo nilitaka kusema kwamba usitizame ukasema ah, bwana ana kasoro. Tuna kasoro sote, tuna aina za ulemavu mbali mbali, kila mmoja atizame ulemavu wake.
Ili aweze kujirekebisha, sio? Tuweke kituo kidogo cha tulijifunza kisa cha Al-Qadhi Rashid ibn Zubair, mnakumbuka? Kuna kisa kinafanana naye. Kuna bwana anaitwa Al-Jahidh. Al-Jahidh ni mtu katika historia maarufu sana, ameandika vitabu vingi, alikuwa ni alimu mkubwa. Al-Jahidh alikuwa katika karne ya tatu. Yule Al-Qadhi Rashid ibn Zubair ni karne ya sita, huyo alikuwa karne ya tatu. Al-Jahidh alichukia sana Ahlul Bait na alikuwa ni muqarrabu kwa Bani al-Abbas, kwa mtu wa karibu, kwa sababu anachukia Ahlul Bait, akawa amevutwa karibu na viongozi wa nani? Bani al-Abbas. Siku moja anawahadithia wanafunzi wake kisa kinafanana na kile cha Al-Qadhi Rashid ibn Zubair. Aliwaambia kwamba bwana, mimi nimewezekana leo na mwanamke mmoja tajiri kaniweza. Al-Qadhi huyu nani Al-Jahidh pia na yeye alikuwa hana mandhari nzuri, nywele timtim hizi za kwetu hizi, na mandhari yake haivutii, rangi za kiza. Lakini ndio Al-Jahidh huyu alioandika vitabu vingi na alikuwa ni alim, lakini alikuwa mubghidh li ahli albayt. Sasa anawasimulia wanafunzi wake, anawaambia kwamba siku moja bwana, mimi nimekutana na mwanamke. Yule mwanamke akasalimiana na mimi akaniambia naomba tufatane tuandamane. Mimi nikakubali, tukaandamana naye. Sijui anampeleka wapi, lakini alitarajia kuna kheri. Kwa hiyo wakakokotana pelekana mpaka wakafika kwa mahala kwa jamaa anayechonga vinyago. Akamwambia yule bwana, sasa yule mama hazungumzi naye tena, anamwambia yule bwana anayechonga, anamwambia ni kama huyu. Akamwambia la, basi sawa, nishampata. Alafu mama akaniaga akaondoka, akaniambia bwana, kwa heri bwana, asante sana. Mimi nimebaki na tahayari, sijui kinachojiri. Nikamuuliza yule bwana anayechonga vinyago, kama huyu nani? Kuna nini kinachojiri? Anasema hapana, huyu mama alikuja kwangu siku kadhaa zilizopita akaniambia nitengenezee nini kinyago cha shetani. Sasa nikamwambia mimi shetani sijui sura yake, nitafanyaje? Akaniambia nitakuletea sampuli. Sasa ndio leo ameniambia kama huyu. Kwa hiyo ndo kanipa sampuli, akaniambia ala, ndo hivyo. Akaniambia ndio. Anasema nilitahayari sana nikaondoka pale mnyonge, anawaambia wanafunzi wake. Sasa hii ni katika istihzai ambayo haifai katika dini, sio? Ukishafanyiwa hivyo wewe ukajua jamii inakufanyia hivyo, hata ukisema mbele ya watu una lose confidence, sio? Alikuwa kisa cha kuchangamsha kidogo. Kwa hivyo nukta ya pili ni ipi? Ulemavu. Kasoro za kimaumbile zinaweza kunani. Sasa unajenga vipi? Tutakuja katika nukta nyingine. Hapa tunataja tu, sio? Kwa hiyo mtoto lazima umjenge tangu mwanzo, asipoteze confidence yake kwa sababu labda ana kasoro fulani, eh? Tutaona namna gani unafanya huko mbeleni. Nukta ya tatu. Baada ya nukta hiyo ni nukta ya tatu ambayo inahusu kumkataa mtoto. Mtoto kuwa rejected, almarfudhu, alwaladu almarfudhu. Tuseme mtoto alokatalika. Kukatalika sio kusema wewe si mwanangu. Tumesema mtoto rejected katika taaluma hii wanasema ni yule mtoto ambaye hana analolifanya likaonekana njema. Yaani kila analolifanya halipokelewi kwamba njema, sio? Akiambiwa fagia, akimaliza anakemewa kwamba unafagiaje wewe? Mtoto wa kike ukienda kwenu itakuwaje? Ukiolewa kesho itakuwaje? Unafagia ovyo ovyo, yani hasifiwi kwamba umefagia vizuri. Akipika mashambulizi, hujui kupika wewe, sio? Sasa tunazungumzia mtoto hata kupika hajaanza. Kwa mfano ni mtoto mdogo, tulisema kwamba mtoto ambaye akibeba chombo tu kutoka kwenye kabati, kila mtu anamkimbilia kwa sauti za haraka, kwa utaangusha, utaangusha wewe, utavunja kioo, utavunja sahani, utavunja glasi. Mtoto mwenyewe anaamini kwamba mimi siwezi kubeba, kumbe. Wakati ambapo ungempigia makofi ukamwambia haya, lete sahani ile, angeileta kwa furaha na angekimbia mbio kuleta na nyingine, kwa sababu umempa ile trust ya kwamba unaweza. Lakini mara nyingine mpaka mtoto anaogopa mwenyewe kwamba kuna nini, kumbe tunaogopa atavunja sahani tu. Jamani, hamuoni haya mara nyingi? Muondoe hapo, muondoe mtoto atafanya kitu fulani.
Ye mwenyewe hushtuka kwamba kumbe mimi siwezi. Mpaka aamini anaweza, atakuwa amechelewa. Sasa mtoto ambaye yuko rejected hupoteza ile hali ya kujiamini tangu akiwa mdogo. Mpe mtoto kazi, acha azifanye, lazima hazitofanana na kazi za mtu mzima. Nguo yake hatoifua kama vile mtu mzima anavyofua. Mpe nguo ndogo ndogo kwanza. Tumesema mtoto lazima ashughulishwe kazi, sio? Nguo ndogo ndogo, acha aoshe vyombo, baadhi ya vyombo mpe hata vya plastiki aoshe, baadaye mtu atakuja kumalizia, sio? Lakini akimaliza kuosha msifu, lile linakaa sana kwake kichwani, linakaa sana kichwani, na inawezekana kwamba kweli hajafanya sawa sawa. Ndio turudi kwenye kisa cha jana. Thomas Edison wa jana yule, mama yake angemwambia yale maneno ukweli, akamwambia kwamba shuleni kule bwana hutakiwi tena kwa sababu huna uwezo wa kuelewa kama wenzako, kwa hivyo tumeambiwa tusikurudishe shule. Lingemvunja sana kisaikolojia Edison, lingemfanya aamini tangu akiwa mdogo kwamba yeye hawezi. Angekuwa nalo hilo kwamba siwezi mimi. Jambo hili lina maana sana jamaa. Kuna sifa umewahi kusifiwa tangu ukiwa mdogo mpaka leo hii unaamini uko vile, japokuwa baba yako au mama yako alikusifu kwa sababu ya kukujenga tu. Mwanao mwambie umependeza, binti yako mwambie mrembo, aamue kwamba yeye ni mrembo, sio? Hizi lugha za kwamba mwangalie na sura yake alivyokaa kaa, kisa amekosa kosa, unahamia kwenye sura yake. Yule ataamini kwamba hapendezi, atachukua muda mrefu sana utu uzimani kuamini kwamba yeye ni mrembo, kwa sababu amekuwa akiambiwa kwamba mwangalie sura yake ilivyokaa. Kwani sura yangu imekaa vipi? Sasa akishakuwa mtu mzima, kila mara atajitizama kwenye kioo, akitoka nje anasema hivi, hao watu wanaona sura yangu kama anavyosema mama yangu? Maana mama yangu mwenyewe kaona sura yangu ya ovyo ovyo, na hawa vipi? Ndio tukasema kwamba akitokea mmoja akamsifu, ataona huyu ndo ananifaa, wengine hawanifai, anachukuliwa shekhi. Kwa hiyo anza wewe, usimkatae mtoto, usikatae sura yake, usikatae rangi yake, usikatae chochote kwake, kila chake kione ni kizuri, utakuwa unamjenga yule mtoto, na si wa kike tu, hata wa kiume. Kwa hiyo mtoto alokuwa rejected, mtoto yule anakosa kujiamini. Akiwa mtu mzima anaamini ana mapungufu, hana uwezo kama wengine, hapendezi kama wengine. Nadhani tumeelewana nukta hiyo. Hiyo ni nukta namba 3. Nukta namba 4 ni ile ambayo tuliwahi kuitaja. Taban huyu mtoto rejected, nitaje kitu kimoja cha ziada. Mtoto tulizungumza kule kujali awatifu zake. Ukimwona mtoto ni mnyonge, ukaenda kumsikiliza, baba leo una nini? Mama leo una nini? Mbona kimya hivi? Nani kakukera? Nani mchokozi? Kujali hisia zake zile, kuliko mtoto akilia kama tulivyosema, mwambia wewe lia tu, ukichoka utanyamaza. Alafu yule mtoto anahisi kabisa hakuna ananionea huruma mimi. Hata kama amepigwa na mwenzako, ni mama kampiga, ni mkeo kampiga mtoto, wewe nenda kambembeleze, ni nani mama? Haya, mimi nitazungumza na mama. Kwa nini anakupiga mama? Na kama ni wewe ni mama, mtoto kapigwa na baba, wewe chukua nafasi ile ya kumbembeleza. Kujali zile awatif, huruma na upole wa mtoto ni kitu muhimu sana. Sasa unataka mwanao alie akabembelezwa na jirani, jirani ndo aje na jamani, mmemkera nini jamani mtoto? Wewe unaona sawa sawa? Iwe mgeni pale nyumbani ndio atakayejali, nyinyi hamjali. Wewe unaona sawa sawa? Utaona kwenye nyumba nyingine, Masha Allah, baba anaweza kumtandika mtoto, alafu wale ndugu zake ndio wanambembeleza, basi na niakilia. Lakini wazazi wako mbali, si vizuri. Ni vizuri sana hata ukimkemea mwanao, papite muda fulani uje uonyeshe kujali. Utajenga ile kujiamini, kuona anapendwa, anakubalika. Nukta ya nne ni ile tuliwahi kuitaja, almuqaranat. Kila unapokariri, kila mara kumwambia mtoto, kwa nini hui kama wenzako? Kwa nini hufaulu kama wenzako? Mimi wenzangu ndo wamezaa bwana, mimi nimezaa majinga tu. Huelewi. Mtoto akikaririwa haya maneno kwa kufananishwa na wengine, kwa nini wewe hui kama wenzako? Ile inamfanya aamini kwamba yeye yuko duni, wenzake wako juu.
Hawezi kufanya kama wenzake. Kwa hivyo comparison ni nukta namba 4, tumeshawahi kuitaja kule nyuma. Namba 5, kumfedhehesha mtoto. Yani ile aya inayosema walaqad karramna bani adam, hakika tumemtukuza mwanadamu, tumempa heshima. Mwanadamu huyu sio mtu mzima tu, hata mtoto mwanadamu, sio? Hata mtoto anasikia unyonge akifedheheshwa, sio? Akikashifiwa, zikifunguliwa siri zake, anasikia unyonge. Ule unyonge unamfanya ajione yeye ni mnyonge, ni duni. Kwa hivyo isiwe wewe namna ya kukemea makosa ya mtoto ni kwa kumfedhehesha. Ndio yale tulisema tutakuja kuyataja huko mbeleni. Tumekulia sisi katika mazingira ya kwamba yule anayekojoa kitandani, ile siri haiishii nyumbani tu. Yaani watu wa nyumbani kujua kwamba huyu analoanisha godoro, haiishii pale tu. Wazee wetu wengine walikuwa wakilea kwa kumtoa nje na mara nyingine na lile godoro, wakiamini ni dawa eti kwamba akiambiwa kikojozi kakojoa, mtaa mzima wakampitisha, eti ni kumtia adabu na kumfedhehesha mtoto, sio? Kwa hivyo kumuimbia ukampitisha kule ukamfedhehesha hakumfanya asiendelee kukojoa, kwa sababu kukojoa ni tatizo na linatibiwa siku hizi matibabu ya kisasa, na watu wamelifuatilia kujua kwamba yani si kila mmoja anayekojoa kitandani, bali asilimia kubwa wanaokojoa kitandani hawakojoi kwa makusudi bwana. Anajitahidi vya kutosha. Mara nyingine usiku ananyimwa maji ya kunywa, anaambiwa wewe usinywe chai bwana, wewe unakojoa kitandani, na stili anakojoa, na hajui kwamba amekojoa kitandani mpaka anapoamka. Haya, huyu kakojoa kwa makusudi? Maana ukiamka ndo unaona umeloa. Na sisi takriban wote tumekojoa kitandani. Ishu tu ni kwamba kuna aliochelewa na kuna aliowahi, ndio tofauti, sio? Huu ndio ukweli, sio? Wote sote tumekojoa kitandani, lakini unapochelewa zaidi unaendelea kukojoa tu ndio inakuwa kasoro. Haya, lini tumalize? Iwe ndio mwisho wa kukojoa kitandani? Na ni nani alikuwa akikojoa kwa makusudi? Sasa sio tabia nzuri kimalezi namna hii kumfedhehesha mtoto ukamtoa nje. Imagine leo ni mheshimiwa na suti yake, alafu mtaani mlikuwa mkimuimbia, akikutana na wewe anafikiria nini? Yule mheshimiwa ambaye alikuwa akikojoa kitandani, alafu wewe na wenzako mnajua mmekutana naye, akikumbuka anafikiria nini? Anaona kama uheshimiwa wake kidogo umepungua mbele yenu, sio? Sasa sisi kama wazazi wa leo tusifanye haya, kwa sababu unamfedhehesha mtoto, unafanya awe na low self esteem, ajithamini thamani duni, ajishushe. Kwa hiyo usimfedheheshe. Mara nyingine shuleni, tuko kwenye familia, hatujatoka nje, lakini natoa mfano wa shuleni. Kuna walimu hukosea, yani anadhani namna ya kumtia adabu mtoto ni kumuita mbele darasani, njoo hapa, alafu amwambie hii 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 hii, anashika fimbo, hii ni kaptura ya kuvaa mwanafunzi. Sasa huyu mtoto mara nyingine kaptura ile ndio uwezo wa babake, sio eh? Imepasuka au amevaa viatu vimepasuka au nini. Jamani, haya simeona shuleni. Mwalimu aiguseguse kaptura au viatu kwa fimbo, hii ni kaptura ya kuvaa hii, alafu watoto wanacheka wale. Unadhani yule mtoto hali yake inakuwaje? Anajisikiaje? Akipita mbele ya wenzake na kaptura ile anajionaje? Alafu itokee kwamba kule nyumbani kweli mzee hawezi kununua kaptura mpya, anafikiria vipi sasa? Ndio utaona mtoto mwingine akitoka nyumbani anaamua kwamba siendi shule, naishia kichakani, kwa sababu kule ni fedheha tu. Anaanza kuwa mtoro, anakwenda kule, anapanda kwenye miti ya mazambarau na mapera huko mpaka muda wa shule ukiisha anarudi nyumbani. Kwa hivyo ni makosa. Mwingine mwalimu anaweza kufanya kule, si zamani tukiita mstarini, mstarini yani kule kwenye parade, watu wamejaa kule kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, ndo anakutoa pale, anakufedhehesha kwa nywele zako au kwa nini chochote kile, anakufanyia maskhara, alafu wanafunzi wanacheka wote. Kwa hiyo sio njia nzuri ya kulea. Mwalimu atakuwa amekosea, mzazi vile vile amekosea. Inachangia katika nini? Katika kumvunja yule mtoto kinafsia na kumfanya asiwe na confidence, asijiamini. Hiyo ni nukta nyingine. Kwa hiyo ni nukta ya tano. Ya sita na ya mwisho, Jina baya. Tumesoma kuhusu majina yana athar. Mtume amesema katika hadithi tulizoziona, hadithi za Ahlul Bait, na Qur'ani inasema ya ayyuhalladhina amanu la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna, kisha wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqabi bi'sa al ismu al fusuqu ba'da al imani waman lam yatub, asiyetubu baada ya hayo yote, faulaika humu dhalimun. Hii aya haitoshi, na Suratul Hujurat ni katika sura inayozungumzia maadili na akhlaq. Ukisoma tangu mwanzo mpaka mwisho inakemea baadhi ya tabia. Ndugu zangu, hili ni jambo la msingi sana. Nani katika sisi alisoma shule hakupachikwa jina? Bwana yule anasema mimi hapa. Mungu ajalie kwamba kweli hukupachikwa. Mara nyingine umepachikwa hukujua, na ndio salama yako, sio eh? Maana walimu wote wana majina yao tofauti na yale majina, na huwa wanachelewa kujua na pengine wasijue kabisa. Yaani wale walimu wenyewe wana majina. Na haitoshi ukawa na kasoro, kila ulichokuwa nacho ndio hicho hicho kinakuhusu. Ni mwembamba sana ataitwa kimbaombao, ni mnene hatoachwa vile vile, utaitwa kipipa, sijui nani, majina mengi. Yaani kila mmoja ana jina lake kapachikwa, na akiitwa kwa jina lile atarusha mawe, atarusha matusi mpaka litamkolea, litabaki kuwa jina lake. Haya tumeyapitia wote, sio? Wote tumeyapitia haya, hakuna aliyesalamika. Maanake akiwa mweupe pia ataitwa jina lake, akiwa mweusi atapewa jina, mradi asiachwe tu, sio? Ndio tukasema walimu nao hawaachwi. Sasa katika hali kama hii, aya ya Qur'ani inatueleza hapa jamaa, eh? Mwingine atapachikwa kwa kabila lake, mwingine kwa ukoo wake. Sasa aya ya Qur'ani inasema hapana, msiitane majina ya ovyo ovyo. Likiwa jina baya likamkolea mtu, yule mtu baadaye anakosa kujiamini akisimama mbele ya watu. Umeelewana? Kwa hiyo msivunjiane heshima. Aya inasema wala msiitane majina ya kejeli. Kwa hiyo akiwa mfupi atapewa jina, akiwa mrefu atapewa jina, akiwa mwembamba ana jina, mnene ana jina, rangi yake ana jina. Hakuna anayekosa jina. Mwendo wake tu unaweza ukatosha kupewa jina yeye, hata ule mwendo wake au namna yake ya kuzungumza. Sasa Qur'ani imekataa. Sasa hivi tuchukue mfano, ndio tumeketi mahala katika hadhara, alafu tunaye mheshimiwa pale ni waziri, alafu mtu anasema sasa tunamkaribisha mheshimiwa cha usiku. Yeye mwenyewe anachoka kuitwa cha usiku, lakini jina lake. Sasa wewe mzazi ulikosa hata jina zaidi ya kumpa jina cha usiku, eh? Haya cha usiku kimefanya nini? Na tu Wabantu tuna majina haya Waswahili, sio? Naomba tuitane majina mazuri. Haya, kaitwa cha usiku, kaitwa mateso, masumbuko, sijui kaitwa nani, majuto. Haya jina la mtu, tabu, shida, yale tuliyoyataja yote kule nyuma. Chagua jina zuri ambalo akiitwa hadharani anasikia raha hata yeye mwenyewe kusimama, sio eh? Binti yako kwa nini muite cha usiku bwana? Kijana wako kwa nini muite masumbuko? Hata kama lilikuwa jina la babu yake. Kwa hivyo kuna wakati mtu likiitwa jina anajisikia kama vile watu wengine wanaweza kuinama chini, sio? Kuna mwenzetu mmoja mzee, lakini yeye kavuka hatua hiyo. Lakini mwenzetu tuko naye katika shughuli mbalimbali, lakini tunapomtambulisha tunamuita Tumbo Tele. Sasa mimi nilikuwa ninadhani Tumbo Tele ni utani, kumbe ni jina kabisa. Tumbo Tele. Haya, Tumbo Tele la nini? Yaani hakuna jina jingine, na ni jina rasmi. Sasa kama babu yako aliitwa huko na wewe lazima uitwe, unahusika nini? Pengine aliitwa kwa sababu, sio? Kwa hivyo Qur'ani inatuambia hivyo kwamba tusiitane majina mabaya. Tizama Abdul Muttalib siku alipobaki mama yule Halima Saadia, alipobaki amekosa mtu wa kwenda kumnyonyesha, mwishowe Abdul Muttalib anamkuta pale, anataka amkabidhi mjukuu wake akanyonye kwake Bi Halima. Akamkabili.
Masuala aliyomuuliza, alimwambia man anti, au alimuuliza min aina anti. Yule mama akasema imra'atun min bani Sa'd. Wewe umetoka wapi? Waarabu akisema mara nyingine sio lazima iwe nimetoka Ngarenaro, yani umetoka katika ukoo gani? Akasema imra'atun min bani Sa'd, mimi ni mwanamke katika ukoo wa Sa'd. Abdul Muttalib akamuuliza masmuki, unaitwa nani wewe? Qalat Halima, akasema naitwa Halima. Sikiliza maneno ya Abdul Muttalib, babu yule mzee, akasema hivi, qala bakhin bakhin khuluqani hasanatani, hongera hongera bwana, tabia mbili nzuri sana. Zipi? Akazita Sa'dun wa hilmun. Sa'dun yani furaha, wa hilmun upole. Akamwambia khuluqani, tabia mbili nzuri hizi, hasanatani. Kwa hivyo kumbe maneno bwana pia yanaashiria tabia, yanavutia. Na wewe chagua maneno ya majina ya kumpa mwanao. Hadithi ya Mtume inasema hivi, haqqul mu'min ala akhihi an yusammiyahu bi ahabbi asma'ihi, ni haki ya mu'min kwa mwenzake amuite kwa jina analolipenda sana. Lile jina la utani ambalo linachukiza usimuite. Alafu na sisi mara nyingine mtu mmekuwa naye leo hii mna miaka 50 60, mna majina ya utoto kule ya kutaniana, leo unamkuta yuko na wanaye unamuita jina hilo, unamkosea bwana, sio jina la utotoni, mmetaniana, alafu unamkuta yuko na wanaye pengine mpaka wajukuu, kwa kuwa mlicheza pamoja unamuita kwa jina hilo. Hapana bwana. Kwa hiyo muite kwa jina analolipenda zaidi yeye. Hivi ndivyo hadithi inavyosema. Tumemaliza, tuna nukta ya saba ambayo si muhimu sana, tutaanza nayo kisha tutaendelea katika darasa yetu ijayo insha Allah. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.